Bana, mambo vipi mtaalamu?
Poa, niambie Isa Dede, chumvi ya mawe.
Kama kawa.
Najikunguta upupu.
Aga.
Niko vizuri.
Dakika 90 bwana za mchezo wa FA dhidi ya EF 5-1. Kitu gani ambacho unazungumza katika huu mchezo? EF waliingia kwenye kopi yenu?
Quality. Quality, quality. Quality ya EF ukiangalia na Simba ni quite different. Unaelewa? Leo tulikuwa bora sana. Tulikuwa bora sana kuna maeneo mengi. Eneo kuanzia eneo la kudefense, kufanya build up, transition to attacking, eneo la katikati, then pia eneo la mbele kutumia mipira ambayo iko very wide, winga ya kulia na kushoto. Ukiangalia uwepo wa Kibu Dennis pamoja na Clatous Chama ambao Osaka katika winga ya kulia kumeifanya safu ya ushambuliaji ya Simba kuwa bora zaidi. Lakini uwepo wa Saido Ntibazonkiza nyuma ya Jimmy Maki, Otto Sarani Baleke kumekuwa na faida moja kwa moja kwa sababu ya utulivu. Saido umemwona Ntibazonkiza ni mtu ambaye ni good possessor mpira. Ni mtu ambaye anaweza kukaa mpira mguuni, anaweza kafanya v against 1, v against 2, v against 3, akatengeneza space, aka create chance, then the same to Chama. Ni aina hiyo ya uchezaji. Ukiangalia hawa EF tumewashinda wapi? Walikuja kukania game. Sasa walikuja kukania game kwa mfumo wa 4-3-3, viungo katikati watatu wa Simba akiwepo Mzamiru Yassin, Elias Onyoni pamoja na Chama mwenyewe, then mbele pale unakuta kuna Baleke, kuna Kibu Dennis pamoja na Saido. Unawezaje kupita katika situation kama hiyo? Kwa hiyo kiufupi kuna makosa ambayo wameyafanya, hasa makosa ya marking. Baleke ni mtu ambaye usipomfanyia marking always lazima akuadhibu, kwa sababu unaona defensive mark zone yao ilikuwa inamwacha Baleke, haimfanyii marking. Unaona magoli yote ambayo amefunga ni kwa sababu alikuwa back free, anapewa pass katika maeneo ambayo yuko peke yake, na unajua jinsi ambavyo alivyo goli geta. Akipata nafasi, akipata chance, ana score. Goli bora sana amefunga Baleke, pass amepata kutoka kwa Kibu Dennis, penetrative pass, bonge moja ya pass akascore. Hata hat-trick ambayo ametengeneza ni shambulio ambalo amefanya Kibu Dennis, pass imekuja katikati kuna penalty box akaitumia vizuri kufunga goli la tatu. Leo anafunga hat-trick yake ya pili toka ametua Simba dirisha dogo. So far anafikisha magoli 8 toka ametua Simba. Ana hat-trick NBC Premier League, ana hat-trick FA. Amekuwa na goli 8 so far ndani ya msimu wa Simba. Amewazidi wengi. Kuna watu wamesajiliwa usiku wa manane. Kuna watu wamesajiliwa saa 10 za usiku. Lakini huyu Jimmy Maki Otto Sarand Baleke amewashinda wengi. Kwa leo Simba ilikuwa bora, lakini ya huyu ni Haaland anafunga kokota, angalia skills za kufunga.
Haaland.
Huyu Baleke ana sanaa ya kufunga. Baleke ni world classic player. Ni kama Benzema Baleke. Baleke uchezaji wake ni kama Kylian Mbappe. Akiwa kwenye goli la mpinzani, one third ya uwanja, maana yake kwenye 14 zone, 15 zone anakuwa bora, ni very strong na always akiwa na goli ndio tamanio lake kubwa azone nyavu zinatikisika kama alichokifanya leo. Kwa to me tulikuwa na mchezo mzuri, mchezo bora ambao kipindi cha pili wao wamecheza vizuri. Ukimwangalia maingizo ambayo tumeyafanya, hasa kuingia kwa Jonas Mkude, eneo la katikati ka flop kidogo. Kuna space ambazo zilikuwa zikitengenezwa katikati ambazo obviously huwa zilikuwa zinazibiwa na Erasto Nyoni. Erasto Nyoni ametoka Enoch Inonga kwa majeruhi. Nafasi yake ikawa replaced na Erasto Nyoni. Then pale juu akapanda huyu Jonas Mkude pamoja na Mzamiru Yassin.